Ile tukio lilivyotokea, mimi haipo nyumbani, iko hapa kijijini, kapigia na watoto simu kwamba kuna mtu mmeua na tembo nyumbani. Kakodesha pikipiki akaja hapa watu wawili. Unaukuta mtu yuko pale alala pale. Tena ni saa 11. Akakuta akabeba na pikipiki akapeleka pale kwenye sehemu la vyofia pale kibao nanio pale Tarajani, akarudisha kwa mwenyekiti. Usiku ndio nimekuja na askari ndio kapeleka mchari pamoja na mimi na mwenyekiti wa kijiji. Sasa ndio nashukuru mimi nimeona tukio hilo lilivyotokea na ndio mshango ulivyoongea.
Kwanza nataka niseme Mheshimiwa DC, nikushukuru mimi mwenyewe binafsi. Jana tumepata janga mwendo wa saa 11 jioni katika kitongoji hiki hapa, tembo wameweza kuleta maafa na kusababisha kifo cha mama yetu anaitwa Magreth Ndin'gai. Kwa maana hiyo, baada ya jambo hili kutokea, kwanza la ajali, hakufariki hapa. Alitoka moja kwa moja kwa msaada wa ushirikiano wa wananchi kumpeleka kwenye kitongoji cha Majengo ambacho yuko mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Walimpokea pale mwendo wa saa 1 mpaka saa 2 na kuweza kujiandaa kumkimbiza hospitalini, lakini walipofika darajani pale ambako mmeacha magari, alipoteza maisha uhai pale. Wilaya, na tunashukuru mmewaleta wahusika. OCD aliweza kuongozana na watu wa madaktari na kuchukua mwili wa marehemu kwenda kuhifadhi mochwari Mombo. Kwa maana hiyo, hilo peke yake kwanza nitangulize shukrani kwa ule uharaka wenu na jinsi mlivyoweza kujisogeza kuweza kusaidia na kuungana na sisi katika janga hilo lililotokea jana. Kama unafanyiwa jambo jema ndani ya shida, maana watu wanasema nduguyo wa kweli tutamjua wakati wa nini? Shida. Shida imetukuta na Mheshimiwa DC na kamati yake ya ulinzi wameonyesha kweli ushirikiano wa karibu. Jana watu wameingia hapa na mitutu imeingia hapa usiku. Kwa hiyo tutakuwa nao kama jinsi ambavyo wamekuwa na roho ya huruma mpaka saa ya mwisho tutakapomhifadhi mama yetu Magreth.
Ndugu zangu, najua vifo viko. Hakuna kati yetu hapa ambaye hajawahi kufiwa na ndugu yake. Kwa na watu walifiwa kwa matatizo ya ugonjwa, wengine malaria, wengine ajali ya toyo, ajali ya gari. Kwa hiyo katika hatua ya awali, kwanza kama watu wenye imani zenu za Kiislamu, za Kikristo, pokee msiba huu kama msiba nyingine yoyote ambayo inaweza katokea kwa namna yoyote. Lakini la pili, tukio hili limeshatokea. Leo familia ijaze fomu, Mheshimiwa Diwani, ya fidia. Najua kuna utaratibu wetu wa serikali, mnyama akizuru mwanadamu kuna utaratibu wa serikali wa kujaza fomu. Taletwa sasa hivi, yule kiongozi wa familia anayehusika ajaze kwa niaba ya familia ili waweze kupata stahiki zile za kuzurika na mnyama. Jambo la tatu, tunajua mume wake alikuwa hayupo na familia hamjajiandaa na hili janga. Shughuli za mazishi mtakapoamua ni lini, hata kama ni kesho, hata kama ni lini, sisi na halmashauri yetu tutashirikiana kusimamia gharama za mazishi. Sasa tutakachofanya katika hatua ya awali, na nimesikia watembo wako kila siku kule ambapo tumeshadhibiti tembo na gari ziko kule, angalau sasa zihamie hapa kwa muda mpaka tuone usalama na tembo wamefukuzwa kwenye eneo. Mimi eneo hili sijawahi kusikia kwamba amezuru mtu, lakini kwa hali hii lazima ile timu ya jamii pamoja na watu wa KDU TAWA waje ukanda huu waondoe, na huyo ambaye anasumbua wao wenyewe wataamua wanamfanyaje. Lakini maelekezo yangu tutakachotoa kwa sasa kuanzia leo na mpaka hapo tutakapojiridhisha kwamba wamepungua au hawapo kabisa kwenye ukanda huu. Kuna maeneo tumedhibiti kama ulivyosema, ilitokea tatizo tukadhibiti. Sasa kwa vile na wao ni binadamu, nao ni wanahisia, ukidhibitiwa huku wanahamia huku. Sasa na sisi lazima twende na huo huo mchezo wao, wamehamia huku, tutaweka doria huku. Kwa hiyo niwahakikishie tutakuwa na doria ya muda mpaka hapo tutakapojiridhisha.
Kama mkuu alivyosema, inavyoonekana huyu ana jeraha. Mnyama yetu wa pori akishakuwa na jeraha, hata kama ni swala, anakuwa mkali. Yeyote anayemsogelea anaenda kwa ajili ya kumshambulia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa kipindi hiki, wakati tukiendelea kumtafuta na kumuondoa huyu, cha kwanza safari zile za usiku Tuziepuke kwa sababu ni wakati ambao huwezi kuona mbali. Kwa hiyo ni rahisi hata kukutana naye na kukushambulia. Lakini pia tuchukue tahadhari ya hali ya juu. Vizuri pale unapomuona ukamkwepa ukaenda mbali kwa kipindi hiki. Sisi tutajitahidi kadri tutakavyoweza tumsake na tumuondoe kabisa.
Sawa.
Tutakuwepo maeneo haya mpaka hapo ambapo tutahakikisha kwamba ameondoka kabisa.